Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Karibu sana katika somo la leo la ubuyu wa vipande. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika, basi karibu sana, upo na Namtike. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kukata ubuyu wa vipande kwa vipande ambavyo ni vya kuuza bei ya jumla, sawa? Kwa maana tunapata ile miraba ile. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ya kukata afu nafungasha kiuzuri kabisa. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuangalia jinsi gani ya kuweza kukata vipande ambavyo ni rahisi kuuza kwa ujumla, kwa maana ufungashaji wake inakuwa mzuri sana. Ukishakuwa na tray au chombo chochote ambacho umekaushia ubuyu wako ambacho kinalandana na cha kwangu iko au hata kio tofauti lakini kio cha plastiki, basi utakata katika marefu kama hivyo. Kwa maana hapo nakata katika miraba au mistari mirefu. Sasa kipimo inategemea, kwa maana kila mmoja na soko lake, sawa? Kila mmoja na soko lake. Ukishacholea marefu utacholea kama pana. Hapo nimekata tu mistari yangu miwili pap, kwa maana nikapata vipande vitatu kwa kila mstari, kwa maana nimechora mistari miwili tu kwa mapana kama ulivyoona hapo. Baada ya hapo, kwa maana kisu ambacho unapaswa kutumia ni lazima kiwe chembamba kiasi, sawa? Kisiwe kinene. Kwa kinapaswa kuwa chembamba tu. Baada hapo nitaanza kukata kufuata ile mistari ambayo niliichora au ramani. Unaweza kutumia rula kabisa au chombo, kifaa chochote. Unaweza kwenda kwa fundi seremala akuandalia mbao hivi, mbao ambayo inalandana na kazi yako, kwa maana inalandana na vipimo vyako vya ubuyu. Usichukue mbao kipande cha mbao ili mradi tu kiwe cha mbao au rula tu ili mradi iwe rula, hapana. Hakikisha kifaa ambacho unatumia kama kipimo basi kiwe kinalandana na kina uhalisia na soko lako au vipande ambavyo unataka kukata. Baada ya hapo, kwa maana utakuwa unakata kwa marefu. Hakikisha kisu chako kinagusa kabisa kule chini, kwa maana kisiguse kiasi kwamba kikawa kinakata tray, lakini ukisikia kabisa kimegusa, kinagusa kwa mbali hivi. Hapo ndipo utakuwa unakata hadi chini, kwa maana kwa kukata hivyo itakuwa inakusaidia wewe sasa kuhakikisha wakati unatoa ubuyu wako usibanduke banduke ovyo, kwa maana utoke vile vipande ambavyo unavitarget. Yes, nikishamaliza kukata kwa marefu na kuja kukata kwa mapana hivyo, nitafanya kama nilivyofanya mara ya kwanza vile, sawa eh? Yes, kama hivyo hapo. Wapo wanafunzi wetu ambao wamejiunga na darasa letu la ubuyu wa vipande. Darasa hili sasa hivi tumehamishia kule Telegram. WhatsApp tunafundisha, kwa maana WhatsApp ni kwa ajili ya maswali na majibu na mirejesho, sawa eh? Lakini kule Telegram ndio somo husika nimeliweka kule, utakutana na vipimo, hatua za upikaji wa ubuyu wa vipande ili uweze kukauka kwa asilimia zote, jinsi gani ya kuweza kufanya ubuyu wako uvimbe safi kabisa. Sasa nikishamaliza kukata kwa maana marefu na mapana kama hivyo, naanza tu kutoa, kwa maana utaanza kutoa hapo, sawa eh? Yes, tunaliona leo darasa letu hilo na wanafunzi wangapi hadi sasa hivi hilo hapo. Kwa maana na wewe kama utahitaji hilo ni WhatsApp. Kwa kama utahitaji kujifunza au kujiunga darasa letu, karibu sana uweze kupata hayo maarifa. Be positive, ujasiriamali unalipa. Utalipia ada, kwa maana ada ipo kama sehemu ya ujuzi. Hakuna ujuzi ambao ni mzuri afu unaupata bure. Hiyo hicho kitu inabidi ukijue kipo hivyo, kwa maana lazima ulipie ada kidogo, then utajiunga darasani, sisi tutakusimamia, utaweza kutengeneza ubuyu, utapata hints za soko. Kwa hiyo kama unahitaji kujiunga na darasa letu uweze kuwa mbobevu katika upishi wa ubuyu wa vipande, karibu sana. Ukifika kule utaweza kujiunga na ubuyu wa vipande, darasa la ubuyu wa vipande au ubuyu wa Zanzibar. Kuna darasa kule la usindikaji wa pilipili aina mbalimbali pamoja na viungo, labda tea masala, pilau masala, beef masala, chicken masala. Pia kuna darasa la vijora vya batiki, pia kuna darasa jingine la sabuni za tiba, sabuni za miche, sabuni za mithili ya jamaa, white wash, sabuni za maji, shampoo, hand wash na vitu vingi sana. Kuna darasa la kashata tu, kashata za ufuta, kashata za karanga, kashata za nazi. Hivyo, kwa ni wewe una uwanda mkubwa wa kuweza kupata maarifa na kupata ujuzi na then ukajiajiri. Karibu sana darasani kwetu uweze kujifunza yaliyo mengi. Unaweza kuchukua namba yetu hapo ambayo inatembea ni 0653463133. Ukatupigia simu au ukaja moja kwa moja WhatsApp ukajiunga na darasa letu. Unaona vipande tayari vishakamilika hapo, nimeshavitoa. Kwa hiyo lengo ni kuweza kukata vipande ambavyo ni kwa bei ya jumla. Kwa hiyo unaweza kukata kwa urefu huu au ukazidisha, ni wewe tu hapo. Be positive, ujasiriamali unalipa. Asante.